Ai, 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 ai. Ai, hakuwezi enda hivyo. Ai. Kutoka lini? Kati Karanja ni mzuri, ati ameokoka. Wa, sisi watu wa pesa sisi tunajua Karanja vizuri. Hawezi tudanganya akiwa uhai na kwa mazishi yake mkuje mtudanganye. Ala, la sivyo hii mazishi isimame. Hatutaki hivyo. Hamwezi tudanganya ati ilikuwa mzuri. Amekuja hapa na pasta. Wewe, mtu azikwe venye alikuwa. Mtu ukikufa ukiwa mbaya unazikwa ukiwa mbaya. Ukizikwa ukiwa mzuri tutakuibia kwa mazishi yako. We, hatutaki hiyo. Ati mtu akuje hapa ati wenye we ni mwizi lakini unakuja hapa kwa mazishi ati tunaambiwa venye ulikuwa umeokoka. Hakuna kitu kaa hiyo. Hatuwezi itikia. Ukiwa mbaya unazikwa ukiwa mbaya, ukiwa mzuri unazikwa ukiwa mzuri, na maisha inaendelea. Karanja alizaliwa kijijini cha Kipiu Tagogwa, Kihewa Godho, huko mwaka wa 90 na 30, 1930. Akasomea shule ya msingi ya Slippers imekatika, yani Talidweku Primary School. Sijui kama alienda high school, lakini alituambia kwamba alienda high school, akasomea high school ya Nyoroka Twende, yani slide tukiendaga, slide tukiendaga, na akaaguka akiwa akanyoroka akiwa akifika form 3 akakataa shule, akasema masomo si suruali, yani mathomo ti suruali. Alipomaliza alianza biashara yake ya kuendesha hurubaru, kuendesha hurubaru, akibebea watu maji, akabebea watu maji, akabebea watu maji. Lakini beshte yake mmoja huko kijijini huko Kipiu Tagogwa alimdanganya, wakakuja huku tauni, wakaanza biashara ya kuuza muguka. Muguka ni ile veve, yeye ni muguka. Wakaanza kuchana wakiuzaga, hiyo ingine yenye imebaki wanakula, wanachana. Wakauza muguka, wakauza muguka mpaka place, mpaka pahali ilifika Karanja akaona maisha imemuendea vizuri, akaanza mambo ya mapiki, yani mahiki ya understanding, akaanza mambo ya mahiki ya understanding. Lakini tulikuwa tunamtaga, lakini tulikuwa tunamuonya aache na mapiki, hakuwa anataka kusikia. Sasa Karanja kuoa hatuwezi jua bibi yake ni mgani. Juma bibi alikuwa nao wengi sana. Hey, wengi sana, wengi sana, wengi sana, wengi sana. Sijui kama wako, kama huko inua mkono penye huko, inua. Mnaona? Hao wote, hao wote, hao wote, hao wote mabibi wake. Na hakuna alikuwa anakaa Solomon. Hakuna hata bibi mmoja alimaliza naye siku moja. Akimaliza na yeye leo, huyo kesho. Huyu leo, huyo kesho. Huyu leo, huyo kesho. Haya. Familia hatuwezi jua juu mabibi tuna alikuwa na mabibi wengi, hatuwezi jua alikuwa na familia gani. So familia yake ilikuwa ya watu wengi. Kazi ilikuwa hiyo ya kuuza muguka, ya kuuza jugu, goba, zikosa makastoma akikataa kununua anazikula zote. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake. Lakini kuna kitu moja aliharibu. Party after party, party after party, party after party. Na uogo. Ati uogo Karanja alikuwa muogo, alikuwa muogo. Si kusema ati alikuwa mzuri, alikuwa muogo, alikuwa muogo, alikuwa anadanganya watu, alikuwa anadanganya watu, alikuwa muogo, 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 muogo. Hapa pengine sitaki kuharibu, lakini acha ukweli usemwe, acha ukweli usemwe, acha ukweli usemwe. Karanja aliuawa, hakugojeka venye tunaambiwa hapa ati aligojeka kwa muda mfupi, Mungu akamchukua. Why? Ni yeye alijitakia kukufa. Ni yeye alijitakia kukufa. Aliuawa na polisi, alikuwa mwizi huku Kanairo. Alikuwa mwizi. Yaani Karanja mwezi taganya. Sisi tunamjua. Na alipigwa bebe, alipigwa bebe, yani risasi, alihorwa bebe ya hapa. Akatokea hapa. Alihorwa bebe akakufa. So Karanja alimenyuria hivyo. Lakini sidhani Karanja alikuwa na kitu yake mzuri. Sidhani alikuwa na kitu yake mzuri. Sidhani alikuwa na pahali pake pazuri. Ndaye na ndo akihega. So fanya vizuri ukiwa duniani, na wewe ukizikwa tutakufanya vizuri, tutakufanya vizuri na tutakuzika.